Akizungumza mjini Machakos, mwenyekiti wa KNCCI kanda ya Mashariki Mutavi Kithu amesema maandamano yamekuwa yakisababisha athari kubwa kwa biashara katika kaunti za Machakos, Makueni na Kitui, huku baadhi ya biashara zikiharibiwa na mali kuporwa na wahuni wanaojipenyeza.
Kali za kufanyia maandamano, na kama ni maandamano ya kweli na ya amani, tungeomba mfanye maandamano na msiharibu mali. Tumeenda, watu wa biashara wameenda hasara kubwa sana kwa maandamano hayo, mengine yamepita kwa sababu wamepoteza vitu vingi sana. Hata biashara zile zingine tumeona watu wameanza kugharamika sana kwa kuweka vizuizi katika madirisha, katika milango, na hiyo pia hiyo ni gharama kubwa sana kwa watu wa biashara. Na mkiona vile biashara zimeenda chini, alafu unaambia mtu sasa atoe pesa aanze kuongeza ulinzi katika duka lake, hiyo ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo tunataka kuomba watu wetu wale ambao wataingia kwa maandamano, please msiharibu mali ya watu. Tuko na watoto ambao tunapeleka shule, tuko na shule ambazo zimefunguliwa, tuko na watu, tuko na familia tunapatia chakula na tuko na vitu mingi ya kujenga nchi hii. Kwa hivyo tuwajibike sisi kama watu na tusifanye maandamano ambayo yataharibu mali kwa watu wa biashara. Na tungetaka kusii wanasiasa, hawa wanasiasa wetu sisi ndio wanaongoza, na wakituongoza hawawezi kuenda kulete watu ambao wataharibu mali yetu. Kwa hivyo tunawahimiza wanasiasa, please rein in on your goons if you have any. Please ambia watu wako, hata kama utawalete wakuje kuandamana, waambie maandamano ni kuambia serikali vile mnataka, si kuja kuharibu mali ya watu.